Mvuta Twaiba ndani anaenda kumnyonyoa.
Nyumba ina kizaazaa hii. Mimi nishachoka na hii nyumba.
Wewe kichaa, fungua mlango.
Wewe tunavunja mlango huu.
Yaani yote imeshinda kumgombelezea mwenzenu.
Yaani mpaka inavutwa.
Sasa mtu mwenyewe ana nguvu, wewe tunafanyaje sisi? Wasi wewe.
Fungua mlango. Naona wewe Siwa wewe. Ndio tayari kichaa kishakupanda. Huyu atamuua kweli ndani huyu. Atamuua kweli.
Hapo mamako mimi ananichanganya ujue. Mimi ndio kumtia bisura leo siku moja.
Mama! Mama! Mama!
Au anapenda damu za watu.
Mama fungua. Taratibu jamani.
Taratibu nini mamako amuua mtu huko ndani uoni?
Anamuua huyo, anasema taratibu.
Au usikii sauti hizo?
Haya.
Mama! Mama! Jamani. Jamani.
Au tuvunje mlango.
Tafuta gongo hapo tuvunje mlango.
Shoka liko nyuma kule.
Tafuta gongo, tafuta gongo. Ah, nini?
Umeelewa? Atamuua ndani. Ah, nini sasa?
Sasa nini?
Sasa unakatazia nini? Eh?
Wasiwa!
Yes, mtoto kwa mama hakui.
Mm.
Pale Basha mpaka anatia huruma, yani kama mama, mama uje pale kopa analia, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo si ila wewe Twaiba, wewe unaona mtu kalala pale, mnajua stori zake mtaani, maana nasemaga habari mbaya
Yeah.
Zinaenea.
zinaenea haraka sana, habari za kusingiziwa zinaenea haraka sana, habari njema tu ndio huwa hazienei.
Mm. Huyu amefika pale amempita. Alivyoenda kwa shoga yake, shoga yake akamwambia leo sio amecharuka.
Lakini yeye akajifanya yeye anajua sana sana kutumia mitandao ya kijamii.
Hmm.
Tabia mbaya sana.
Uko hapa leo tueleze vizuri. Kwanza uliumia?
Ndiyo, nimeumia.
Okay.
Hii sini ninaipenda sana.
Okay.
Naipenda sana. Na pia kwenye ile sini pia nilikuwa na uoga kwa sababu namjua Siwa ana nguvu. Kwa hiyo nilikuwa kabisa naicheza kiuhalisia.
Ah, kimaisha ya uhalisia.
Namjua ana nguvu. Namjua kabisa Siwa lazima
Watu waniogope.
Sio siku mimi mtu akinichanganya, yani nasema da
ataniumiza.
Nitakuitia dasi.
Siwa. Uko wapi?
Siwa ana nguvu kabisa za asili. Kwa hiyo nilijua kabisa kitakachotokea nijiami. Hata ukiangalia pale alivyonishika mkono nimecheza kabisa kabisa, yani kiuhalisia. Nilijua hapa kinanuka. Ile sini wakati tunaingia Mashangingi, Siwa alikuwa na kamba. Kwa hiyo wakati tunatoka kule kwa shoga yetu, sikujua kama Siwa amefunguliwa kamba na mashavu. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa najua Siwa si ana kamba, ngoja nimpige picha nikamrushe Facebook. Na pia hao wakumbuke tuna ugomvi nao, tuna bifu nao, tulipigana nao.
Mm.
Okay.
Kuna sini tulipigana nao hao. Kwa hiyo sisi wenyewe pia hatutaki papo, yani tunataka tuamshe, bado tuna kisirani na ile nyumba, tuna hasira nao kwa sababu wao wanajifanya wameshindikana, sisi ndo mashangingi tulolanduka.
Sio unaisikia hiyo?
Wewe shakika landuka.
Sisi tumelanduka.
Alitoka anavuja damu.
Kwa hiyo kwenye ile sini mimi kabisa ukiniangalia nilikuwa najiami, najua kabisa Siwa atanipiga.
Uko unaogopa kweli?
Mm.
Naogopa kweli, yani ukiniangalia pale aliponishikia mkono, ukiona kabisa yani jinsi nilivyo utajua ni ukweli kabisa nimeingia ndani ya hisia pale nitapigwa.
Unaona anatetemeka.
Okay.
Na ni sehemu ambayo naipenda sana. Na pia Siwa alivyonivuta niliumia, kanikwaruza kuna sehemu kama sio huku. Kanikwaruza na alama paka leo ya Siwa kikala.
Jamani pole.
Kanikwaruza na kiduku.
Eti jamani pole.
Na pia kiduku alivyonivuta niliumia paka nilimeza panado. Yani kanivuta kiuhalisia. Na pale nimeumia, nimeburuzwa kweli, yani paka ndani nimeumia. Kwa kweli ile sini ni ya moto sana. Mimi mwenyewe nikiangalia
Hongera sana.
Mm.
naipenda.
Hongera sana. Sio?
Be. No. Sio mimi lakini wage wage. Hapa sasa na akili zangu timamu. Inakuwa inapanda tu lakini sasa hivi niko sawa.
Sasa kwa mfano hapo ukisema urishike nywele zangu ana si mtanipeleka na nili.
Hmm.
Maana kwanza ni ndefu na wanazizungusha mara mbili.
Wage wage ukipanda, na niombee kwa kweli, sio ana hali mbaya. Sababu kuna muda kinapanda kwa sasa sijui nitapona lini.
Mm.
Lakini yote hayo uliyataka wewe, si ndio Ana?
Fatuma, namuona kama Fatuma NTB.
Alitaka mwenyewe.
Ndio. Na kwenye sinema.